Mtazamaji wa Shamba Hub, karibu katika makala zetu za kilimo kupitia chaneli yetu ya Shamba Hub YouTube channel, lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter kwa maana ya X, lakini pia Instagram unatufuata hivyo hivyo kama Shamba Hub TZ. Leo tuko hapa maeneo ya Nane Nane, tuko na ndugu yetu Raymond Kayombo kufahamu namna ambavyo zao la strawberry linalimwa. Najua watu wengi wamekuwa wakisikia na wengine wamekuwa wakiziona tu, lakini hawajui namna gani ambavyo zao hili la strawberry linalimwa. Na Tanzania kwa ujumla sio zao ambalo lina kipaumbele sana kwa wakulima, lakini hapa Mbeya Bwana Raymond yeye ni miongoni mwa wakulima ambao wamethubutu kulima zao hili la strawberry. Sasa tuko naye hapa ili atueleze. Bwana, karibu sana Raymond.
Asante sana. Karibu sana.
Hebu tueleze namna ambavyo unalima zao hili la strawberry, lakini pia mbegu ambazo unazitumia katika kuhakikisha kwamba unapata strawberry zilizokuwa bora sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Kama ambavyo nimejitambulisha kwa majina, naitwa Raymond Julius Kayombo. Ni mzalishaji wa strawberry, mzalishaji wa mbegu za strawberry pia hapa Mbeya, Tanzania. Mimi niwakaribishe kwa ajili ya kupata elimu kidogo nilionayo, japo elimu sio haina mwisho.
Ndio. Ni kweli.
Kwa kile kidogo nilicho nacho basi tukiwapatia Watanzania wenzetu inakuwa jambo zuri zaidi.
Naam.
Strawberry inafanya vizuri maeneo tofauti tofauti. Mfano ukanda wa nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa hii ya nyanda za juu kusini strawberry inafanya vizuri maeneo yote kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Na udongo upo vizuri na hali ya hewa iko vizuri upande huu huku. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe kuna fursa ya kufanya. Lakini maeneo mengine kwa Tanzania strawberry ambako inafanya vizuri ni Morogoro, maeneo ya Uluguru kwenye milima mle inafanya vizuri sana. Ukienda Kilimanjaro baadhi ya maeneo inafanya vizuri, ukienda Arusha strawberry inafanya vizuri. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuzalisha strawberry kwa wingi sana kwa sababu masoko yapo makubwa sana. Ilifika mahala hiki ninachokizalisha mimi ni kieneo kidogo sana. Tofauti kabisa na malengo ya wateja yalivyo. Yaani hata ningekuwa na uwezo wa kutoa tani moja au tani mbili kila siku bado zina wateja. Umepata? Kwa hiyo kama kuna soko kubwa ambalo lipo linahitaji ukubwa huo, maana yake tuna wajibu wa kuwahamasisha vijana wenzetu, akina mama, akina baba wafanye uwekezaji kwenye eneo la strawberry. Mimi nawahamasisha wafanye strawberry kwa sababu gani? Kwa sababu kubwa sana, zinaweza zikawa mbili tu. Sababu ya kwanza, na mimi huwa kwenye eneo hili huwa naamua kuwa
Wazi.
wazi zaidi, pamoja kwamba kila mmoja atakuwa na tafsiri za kwake.
Naam.
Uwekezaji wa strawberry ni gharama kwa mwanzo. Ukishamaliza zile hatua za mwanzo, ukianza kuchuma matunda basi utachuma matunda wakati wote kwa mfululizo hata miaka 5 utachuma matunda. Lakini hili linatusaidia sana wakulima wa strawberry kujitofautisha na wakulima wa mazao mengine. Sio kama unanielewa?
Ndio.
Mfano, wewe umelima strawberry heka moja. Heka moja tu ya strawberry ambayo ina miche 24,000. Kwa maana umepanda sentimita 15 kutoka mche kwenda mche. Umepata? Maana yake kila mche mmoja ukichuma tunda moja. Sawa? Tunda moja tu, lakini umeona wewe mwenyewe uhalisia hapa uchumi tunda moja. Si ndivyo?
Ndio.
Maana yake utakuwa na matunda 24,000. Kilo moja inaingia matunda 70 mpaka 80. Hata ufanye yameingia matunda 100 kwenye ujazo wa kilo moja, maana yake matunda 24,000 ukigawa kwa 100 una kilo 240 kwa siku.
Ndio.
Kama kilo 200 kwa 240 umepata kwa siku moja, ukaziuza hata kwa bei ya chini, tufanye umeuza shilingi 7,000 kwa kilo, umepata shilingi ngapi kwa siku? Na kila wiki lazima uchume mara tatu uingie sokoni. Maana yake ni uwekezaji ambao una tija, ni uwekezaji ambao una mzunguko mzuri wa kifedha.
Ndio.
Ila changamoto kubwa ni uwekezaji wa awali, hizi hatua tunazozipitia mwanzoni.
Mwanzoni hapa.
Panakuwa pagumu hapa.
Ndipo mtu pagumu hapo. Mtu unaweza ukawa unafanya hiyo kazi asikuelewe unafanya kitu gani na akakuchukulia kawaida sana.
Ah.
Na ndio maana hili pia linatengeneza mazingira magumu kwenye taasisi za kifedha pia. Wakija hapa watu wa mikopo, hizi taasisi mabenki na nini, jambo lao la kwanza ni mitazamo. Mtazamo nilionao mimi mnayetenda kwa vitendo na yeye ambaye yuko ofisini, vitu viwili tofauti.
Mm.
Taasisi za kifedha zozote zile, ni bora uwe na frame ya duka hapo, watakupa fedha.
Ah.
Mzunguko ni mdogo sana, atakupa fedha, lakini sio wewe ambaye unajua kabisa shamba na unaingiza kiasi kikubwa cha fedha mara baada ya kuanza kuvuna.
Shamba. Ah, ni kweli.
Wewe wanakuona ni hopeless, wanakuona wewe huna uwezo wa kurejesha hizo pesa zao.
Yaani wewe ukopesheki.
Ukopesheki, na linatumika hilo neno, huna sifa ya kukopesheka kabisa. Lakini hao hao tena wanakuambia tusubiri matunda yaanze, yakianza kuchuma. Sasa maana yake ni nini? Mimi hata kama nina eka moja nikaanza kuchuma labda kilo 50 tu, sawa? Maana yake sina wajibu wa kwenda kukopa tena. Nakopa fedha ya nini wakati niishatimiza?
Eh, fedha unayo tayari.
Sio umeipata? Fedha ninayo, naenda kukopa fedha ya nini?
Na
Nitakuwa najitafutia tu matatizo. Sio umeipata? Kwa jambo la kwanza ni zao ambalo lina mzunguko mzuri sana wa kifedha mara baada ya kuanza kuchuma matunda na kwenda sokoni. Kwenye swala la soko hakuna shida. Hakuna mtu ambaye aishasema mimi nina strawberries hapa nimekosa wateja.
mm. Mm.
Hayupo kwa upande wangu mimi.
Au kwa sababu ni machache.
Hapana, sio kwa sababu tu strawberry ni chache, soko ni kubwa zaidi. Mimi utaratibu wangu nilionao ni hivi.
Ah,
Wewe unataka kuja kufanya uwekezaji kwenye eneo lako, mimi kabla wewe hujaweka hela yako shambani nakupa wateja kabisa. Wa moja kwa moja.
ah, okay.
Moja kwa moja nakupa wateja ili unapoweka fedha yako shambani wewe unajua nitamuuzia fulani.
Ah, ya, ni kweli.
Kwa hiyo utimize wajibu wako shambani vizuri, hudumia vizuri, fata taratibu zote zinazohitajika, anza kuchuma mzigo, mpe yule mteja mliokuwa mmekubaliana.
Mm.
Si umeipata?
Eh, nakupata.
Kwa hiyo hapo sasa utalalamika kitu gani?
Hakuna namna.
Soko umepewa. Elimu umepewa. Sasa na mimi soko natoa bure, sio unanilipa. Habari ya soko mimi free. Kwa sababu mengine na sisi tunalipwa na Mwenyezi Mungu tu.
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba lazima nijitofautishe mimi mkulima wa strawberry, labda natoa mfano na mkulima wa mpunga.
Mm.
Sawa? Mfano mkulima wa mpunga. Mkulima wa mpunga kwa eka moja anatumia muda gani kuanza kuandaa shamba mpaka mpunga ameweka kwenye gara, amesubiri bei ipande, amekuja kuuza.
Kuuza, eh.
Almost miezi 10 zinapungua.
Na kilo hapa zinapungua hapa unavyozidi kukauka.
Yes. Mpunga unapokauka kilo zinapungua pia. Lakini ukienda kukoboa huo mpunga maana yake pia zinashuka zaidi.
Zinashuka, naam.
Si umenipata? Lakini muda tunaotumia ni mrefu zaidi kuliko ninachokuja kuambulia kama profit.
Ni mrefu.
Kwa hiyo faida ninayokuja kuipata ni ndogo zaidi. Kwa hiyo mkulima wa mpunga anaweza akalima eka zake 100, akivuna hivi na combine ameweka hapa, anasema mimi nimepata sana.
Eh.
Je, unacheza na time? Inakulipa kwa huo muda uliotumia? Maana yake siku moja ulikuwa unaitafuta shilingi ngapi kama faida?
Mm, ni kweli.
Kitendo cha kutoka wewe kwenda shambani, mafuta uliotumia au ulitumia baskeli au ulitumia pikipiki, nauli na kadhalika, ulivipigia hesabu vyote?
Nauli ya.
Chakula ulichokula hata kama kikipikwa nyumbani ni hesabu lazima ziingie. Je, ulipigia hayo? Kwa hiyo lazima mimi nijitofautishe. Kama wewe unasubiri kwenye mpunga miezi 10, mimi nasubiri miezi 3 nianze kuchuma matunda. Mimi nikianza kuchuma matunda ni mfululizo wa miaka zaidi ya 3. Kama ni hivyo, maana yake ni nini? Kwa kipindi ambacho wewe unatumikia mpunga mpaka kuja kuuza, mimi nitakuwa nimeingiza shilingi ngapi? Kama eka moja yangu ya strawberry nilifanya vizuri, nilikuwa na mtaji wa kutosha, nikatimiza majukumu yangu yote yanayotakiwa, si nitakuwa nimeingiza hela nzuri?
Mm, ni kweli.
Na bado yule wa mpunga anavuna mpunga na aliacha shamba, hapandi tena, anasubiri tena masika ijayo.
Mm, anasubiria. Eh, wewe unaendelea.
Lakini mimi nafanya nini? Naendelea. Kwa hiyo hii ndio kitu ambayo mimi nahamasisha wenzangu, hasa sana vijana. Wakati fulani tunaweza tukabaki tunalalamika kwamba hakuna ajira, lakini kumbe ajira zipo. Umeona nimepanda kwenye mifuko humo, strawberry zipo.
Eh, ni kweli.
Ni lengo ni kutoa elimu. Sio lazima uwe na ardhi kubwa. Unaweza kupanda eneo hata ukiwa unatoa kilo 10 ukaziingiza sokoni, maana yake ukosi ka 70,000.
Kila unapochuma. Sasa kama ukose 70,000 kwa wiki, ukosi 200,000 kwa mwezi utakuwa na 800,000.
Na 800,000.
Sio umepata? Kahela fulani kazuri, lakini sio hapa shambani pananichukulia time yote. Sasa siku nzima mimi nashinda hapa, hapana. Shughuli zingine zinaendelea kama kawaida.
Na mche mmoja kama huu wa strawberry, ili uchoke, tuseme bwana huu mche umeshachoka, huwa unaweza ukawa umevuna mivuno mingapi labda kwa mfano, au inaweza kachukua muda gani?
Ndio, ndio, ndio. Yaani
Kwa let's say labda inaweza kachukua mwaka au miaka kadhaa au miezi kadhaa.
huu mche wa strawberry mfano hii ya kawaida, hii ya kawaida inachukua miaka 3. Miaka inazaa tu.
Inazaa tu.
Kila wiki unatakiwa kuchuma. Sasa kuna mwingine anakwambia mimi strawberry zangu hazizai, zinazaa kwa msimu. Maana yake alianza vibaya kwenye swala la mbegu. Kwa kama mbegu, ukupata mbegu nzuri, maana yake lazima zizae kwa season.
Aha.
Lakini ukipata mbegu nzuri, hapa wewe unaona pana matunda, si tunachuma. Eh? Lakini kuna ile hybrid. Si umeona hata shina dogo kabisa lina matunda. Maua yapo ya kutosha. Kwa hiyo ni ile kule inakaa miaka 5. Hii inakaa miaka 3. Kuna tofauti.
Hizi mbegu ni tofauti. Wewe hapa umepanda mbegu za aina gani na aina gani?
Kuna hii ambayo ni Chandra na kuna Flagia.
Aha.
Ile pale.
Ile ambayo haina majani mengi pale.
Haina majani mengi. Yenyewe majani machache, matunda mengi. Lakini inawahi kuzaa zaidi.
Aha.
Kwamba ukiipanda ndani ya mwezi mmoja na nusu unaanza kuchuma matunda. Hii mche mmoja shilingi 1000. Ule mche mmoja shilingi 3000. Bei ya kununua. Sasa ukiona wapi wewe kuna kuruhusu kwa kuanzia ni wewe.
Unaweza kusema nianze na mbegu hii au ile, lakini ladha zake zinakuwa tofauti au
Nianze na hii kwanza au ile. Ladha tofauti, ladha tofauti. Ladha ya hii na ladha ya ile tofauti. Ile ina nyama nyingi, haina mchuzi. Hii ina mchuzi mwingi, maji ya kutosha, lakini tofauti na ile.
Na maji ya kutosha.
Sasa yenye maji mengi maana yake pia hata kuharibika ni rahisi, kuwahi kuharibika.
Na mtu ambaye anataka kulima strawberry hivi sasa, wewe unamshauri atumie kwa kuanzia atumie mbegu gani kati ya hii ambayo inaweza kukaa miaka 3 au ile ambayo inaweza kukaa miaka 5?
Ndio. Mitatu. Mimi ushauri wangu, jambo la kwanza ni lazima wewe mwenyewe ujue kwa nini nafanya uwekezaji. Hata kama ni mdogo, lazima ujue kwa nini nafanya uwekezaji. Sababu ya kufanya uwekezaji ni kutengeneza hela. Sababu ya kufanya uwekezaji hata kwenye eneo dogo ni kujifunza, si ndivyo? Ili baadaye nifanye kikubwa zaidi, si ndivyo? Maana yake ni kwamba mtu anaweza kuanza kwa mbegu ile kwa eneo dogo akapata matokeo yakamsukuma kufanya eneo kubwa zaidi.
Kubwa.
Mwingine anaweza kuanza hii eneo dogo baadaye pia akafanya eneo kubwa. Lakini kwa mimi kwa sasa ninavyohamasisha, bora mtu aanze na ile moja kwa moja, aanze kwa udogo tu, sio lazima afanye uwekezaji mkubwa sana.
Yeah. Kwa wewe tangu uanze umetumia miaka mingapi au una muda gani mpaka hivi sasa?
Huu mwaka wangu wa 7 kwenye strawberry eneo hili LRM hii.
Hapa hapa. Na haujawahi kuongeza?
Yaani mwaka huu ndio nimelima eneo kubwa kuliko miaka yote, kwa sababu miaka mingine nilikuwa ninatengeneza demo eneo la kutolea elimu. Kwa hiyo natengeneza tu vituta vichache, uzalishaji wa mbegu hapo ndio unakuwa mwingi kama kwenye greenhouse humu. Baada ya hapo sasa mimi ni kuuza tu mbegu na kutoa elimu kwenye yale matuta machache. Lakini kwa nini mwaka huu nilisukumwa mimi kulima eneo kubwa zaidi? Ni kwa sababu mahitaji ya sokoni ni mengi. Wakulima wanazalisha kiasi kidogo. Kwa malalamiko ya wateja yamekuwa makubwa kwamba mzigo vipi, strawberry hamna, sijui nini.
Yaani kila siku wanaulizia
Kila siku sasa ukiona wateja wanazidi kukuuliza, maana yake hebu jaribu na wewe kuwatimizia mahitaji yao.
kuji upgrade.
Yes.
Na asilimia kubwa ya wateja wako ni wepi hasa? Kwa sababu tunajua kuna masoko ya ndani, kuna masoko ya nje, lakini pia masoko ya ndani yana watu wa kawaida, lakini pia kuna taasisi mbalimbali kama vile hoteli wanakuwa wanahitaji.
Ndio. Ndio.
Wewe ni wateja gani ambao hasa wanakuja hapa kwa ajili ya kuhitaji strawberry?
Wateja wakubwa. Kwanza hizi strawberry, hamna mteja ambaye ameshatoka Dar es Salaam au Zanzibar akaja hapa anabeba strawberry anaenda Dar au Zanzibar. Strawberry tunatuma.
Aha.
Tunatuma tu. Ya sisi chuma matunda paki vizuri, yameondoka kwa basi au kwa ndege. Basi.
Na Mnasafirisha popote pale duniani.
Popote pale tunasafisha. Lakini saizi ni Tanzania tu, ndani ya nchi.
Ndani.
Na penyewe mahitaji ya ndani ya nchi hatuwezi kuyatimiza leo wala kesho, ni makubwa. Lakini aishatokea mteja anahitaji tani 10 za strawberry kila wiki. Ni Mmarekani. Anataka tani 10 za strawberry kila wiki.
Za strawberry.
Lakini hilo lilitushinda.
Wakulima wachache.
Wakulima wachache wanalima kidogo kidogo, yani ule userious wa kufanya jambo kwa nguvu halipo bado.
Au unahisi ya kwamba labda serikali imeweka nguvu katika mazao mengine, mazao wenyewe wanasema mazao yao ya mikakati wameliacha hili.
Ndio. Naweza kusema hivi, wakati fulani fursa inaweza isiletwe na serikali, ila serikali ikaja kuamsha jambo likawa kubwa zaidi. Sio umepata?
Yeah,
Mfano mazao ya parachichi walianza watu binafsi, baadaye watu walipoanza kufanya export, serikali ikaingilia hii fursa hii, si umepata hii hela hii.
ikaona hii fursa hii hela hii.
Kwa hiyo hapa kwenye airport zetu hizi tutakuwa tunatengeneza hela, lakini halmashauri huko pia watakuwa wanatengeneza hela. Kwa hiyo maana yake, na ndio maana wakaja na hizo pembejeo na nini na mikakati ya kutosha ili wakulima wazalishe kwa wingi sana.
Wakatengeneza mikakati.
Na ndio maana unakuta parachichi saizi imezalishwa nyingi sana. Na viwanda vingi vimefunguliwa vya mafuta nini vimeongezeka. Lakini mwanzo havikuwepo. Kwa hata kwenye strawberry na hiyo parachichi toka imesajiliwa haina miaka mingi.
Ni kweli.
Strawberry bado haijasajiliwa.
Bado sijaona kabisa yani kwa Tanzania watu wakipigia chapuo.
Haijasajiliwa. Sawa? Ehe, strawberry kupigia chapuo, wizara ikisajili nguvu itaanza kuwekwa. Lakini kama wizara haitasajili nguvu bado itakuwa chini sana.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe hapa unapofanya hii strawberry, kuna nguvu yoyote kutoka serikalini labda kusema kwamba bwana huyu kijana kaanza hapa, sasa sisi tujitahidi kumpush aweze kufika pahali fulani, japo tunasema bado haijasajiliwa, lakini ya kwamba serikali nayo pia ione kama mazao mengine ambayo ameweka katika mazao ya mikakati.
Ndio. Ndio. Mahala fulani. Mimi hapa bwana, nitumie lugha nyepesi. Sina ushirika na mtu yeyote. Ni mimi kama mimi. Niko na watu wangu na nafanya kazi. Serikalini sio kwamba viongozi wa jiji, halmashauri, mkoa, sio kwamba wafahamu nafanya kitu gani. Wanafahamu, mpaka mkuu wa mkoa anajua kitu gani nafanya. Lakini hiyo spirit ya wao tu, aidha maafisa kilimo wa mkoa, wilaya na nini, kuja kuangalia ni kitu gani waweke nguvu na wao, hilo bado.
Hawana. Hawajaja hata kutembelea.
Aisha kutembelea afisa kilimo wa jiji mama moja hivi basi.
Kwa hiyo hakuna kiongozi mwingine, kwa sababu unajua huu ni uwekezaji. Yani mpaka umeweka hii nini ya kumwagilia kwa kutumia drip system hii, ya kwamba ni uwekezaji mkubwa, ambapo wewe pia una malengo.
Yes, ni sahihi. Ndio. Ndio, ndio. Yes.
Sasa unaposema kwamba hakuna kiongozi ambaye amekuja kidogo hapo, kwa sababu tunategemea akija mkuu wa mkoa, unajua tunaposema mkuu wa mkoa yeye ni mtu ambaye amewekwa na rais.
Ndio. Ni sahihi.
Kwa hiyo it means yeye ni mtu mkubwa, ana uwezo wa kupusha, akiangalia hivi akiona, kwa sababu yule aliyekuja sidhani kama kafikisha sehemu yoyote, sidhani.
Ni sahihi. Ni sahihi. Hapana, na mimi sifikirii. Moja ya watu ambao waisha nitembelea miaka miwili ya nyuma, ambao mimi kwangu nasema walikuwa na nguvu kubwa sana ya kulipush, lakini sijui kila mmoja anavyotazama. Aidha kwa wakati huo nilivyokuwa, level niliyokuwa miaka miwili iliyopita, yamkini waliona kwamba halina uzito wowote. Pamoja kwamba kuna vijana wameajiriwa hapa na wanapata pesa. Alikuja waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, sawa, aishatembelea, lakini
Yeah. Lakini akiwa kashaacha uwaziri, kashastaafu.
yani amekuja mwaka juzi mwishoni mwezi wa 12.
Mwaka juzi alikuwa kashamaliza.
Mwaka juzi mwishoni kaja katembelea, kaona, katembelea na mkulima mmoja wa strawberry, akachuma na matunda yeye mwenyewe akaondoka nayo. Kwa hiyo anafahamu, lakini tulifikia mazungumzo pia mazuri kwamba ifike mahala hawa wanaitwa JKT, kupitia JKT zizalishwe strawberry nyingi sana kwa ajili ya kufanya export nje ya nchi.
Waache kuzalisha tu mahindi manini, yeah.
Ehe, kwa sababu ile ni nguvu kazi, Lakini ukiwapa mradi mkubwa ni jambo ambalo linawezekana sana na mzigo ukapatikana na ukaenda nje ya nchi. Sasa hiyo ni fedha ya serikali moja kwa moja au ni taasisi hiyo ya JKT. Lakini pia waishatembelea Waziri Bashe, waziri wa kilimo,
Waziri wa Kilimo.
anatambua, na siku za nyuma nimefanya mawasiliano naye na kuna baadhi ya mambo aishanisaidia, pamoja kwamba ni kwa njia ya simu, lakini aishasaidia sana. Lakini na viongozi wengine, mheshimiwa,
Ila wa mkoa ndo kidogo inakuwa hawajafika hapa.
kuna kauzito fulani hivi, either time yao ndogo sana, either hilo jambo sijui kama lina manufaa yoyote kwetu au litatusaidia chochote hivyo.
Yeah, ni kweli.
Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha Mbeya strawberry kwa wingi, na huu uwanja wa ndege wa Songwe ukaleta maana,
Yeah, ni kweli strawberry zikawa zinapitia hapa.
zikao zinaondoka pale at least kila wiki zikiwa zinaondoka tani 10 za strawberry zinaenda kufanya export, ni jambo zuri. Uwanja ungeingiza fedha, lakini wananchi wangenufaika sana. Wapo wengi ambao wanatamani kufanya uwekezaji wa strawberry, wengi sana. Yaani leo nikiambiwa bana wakusanye watu wako ambao wanataka kufanya uwekezaji serious, tuwapatie mkopo. Sasa kwenye swala la mkopo hapa ilikuwa inatakiwa sio mimi mkulima unipe fedha kesh, mimi nipe mahitaji ninayotaka. Mfano nataka irrigation, nipe irrigation. Si umepata? Nahitaji tenki, nipe tenki. Sijui nahitaji mbegu, nipewe mbegu. Kwa sababu ukimpa mkulima pesa keshi, kuna ule uwalakini, lakini na mkulima mwenyewe ile pesa haitaenda kwenye matumizi halisia 100%.
Haiendi 100%.
Kwa hiyo atatumia 40% huko, alafu baadaye kwenye kuanza kufanya marejesho inashindikana.
Yeah. Inashindikana.
Sio jambo zuri. Kwa hiyo halmashauri ya jiji wana uwezo wa kukaa na kuangalia kama wakulima wa strawberry ya kina mama wengi na vijana tuwasapoti, kwa sababu pia ni hela ya mzunguko mzuri. Unaipata? Ni vitu ambavyo viko wazi. Hapa zote tunaona wazi. Umekuja leo, umeona tumechuma, sawa? Njoo kesho kutwa tuchume pamoja. Shinda baada ya siku mbili tena njoo tuchume pamoja. Sasa umepata? Unaona mzigo unaondoka.
Unaipata picha.
Unapata picha. Sasa umepata kwamba huyu mtu uwezo wa kurejesha anao. Sasa umepata?
Nimeona hapa umezungumzia swala la umwagiliaji.
Ndio.
Sioni kukiwa na tenki hapa. Huwa unatumia mfumo gani hasa upatikanaji wa maji?
Hapa maji ya bomba yana pressure kubwa sana. Kubwa mno. Sababu nimeunganisha bomba kubwa. Kwa hiyo ukifungulia tu kwenye mita kule, yani spidi zinazopita kwenye hizi irrigation ni kubwa sana. Nimeona kwamba sina sababu ya kuweka tenki juu.
Ya kuweka tenki. Una sababu ya kuongeza gharama nyingine.
Ya kuongeza gharama zingine.
Changamoto, ukitoa changamoto ambayo umeizungumzia, kuna changamoto gani nyingine ambayo zao hili linaikumba au wewe pia unakumbana nayo, ukiacha changamoto hizo ambazo zingine ulizozungumzia?
Changamoto kubwa sana kwenye strawberry. Jambo la kwanza, hii strawberry haitaki kugusa mavumbi hivi au matope. Haitaki. Inatakiwa iguse karatasi hapa.
Kama zile nylon hizi
Na plastic nylon inafungwa hapa vizuri. Humu chini kunakuwa na pumba. Yaani huku kusiwe kuna vumbi au matope wala huku juu. Ikichumwa strawberry inawekwa kwenye package moja kwa moja, inaenda kwenye, inakuwa safi kabisa.
inakuwa safi.
Kwa hiyo umeona kabisa hapajafungwa kwa sababu ukata wa fedha. Natakiwa nipate fedha nifunge plastic match, niweke nani pumba humo katikati na vitu vingine ambavyo vinahitajika hapa, mfano fence hapa inahitajika. Sababu saizi naibiwa sana strawberry. Watu wanapita wanachuma, Sasa wakipita watu watano hivi wakichuma strawberry kumi kumi ni zinakuwa nyingi sana.
Wanachoma moja moja tu. Ni kweli. Hapo unaweza kushangaa kwa wiki mtu anaondoka na kilo 5.
Kwa ni hasara. Inakuwa imeshaondoka. Kwa hiyo nikipata fedha nizungushe fence, nifunge plastic match hiyo, niweke karatasi nani hiyo pumba, kwa nimemaliza.
Kwa hiyo haya mara nyingi naweza nikachuma
Chuma tu.
na Naweza kula au zina madawa hizi?
Hapana, strawberry ni organic kabisa. Hatuweki dawa.
Amweki dawa, sio kama mazao mengine.
Hatuweki dawa. Yaani strawberry tunatumia dawa ni mkojo wa sungura na pilipili kichaa.
Aha. Okay.
Sasa hizo pia si zina faida kwenye mwili wa binadamu.
Hizo hazina shida.
Umeona? Hii ina nyama tofauti na ile.
Hii ina nyama, maji machache.
Yeah. Ndio.
Nzuri. Nataka.
Lakini tofauti ya hii na ile, hii umeona inavyotoa maua, inatolea juu. Unaona? Lakini ile matunda yake yanalala chini kabisa.
Ah.
Chini kabisa.
Yanatokea pembeni.
Pembeni.
Ah, okay.
Kwa hivyo umechuma hivyo, lingine linakuja.
Kwa hapa unasubiria wiki, linakuja lingine pale pale.
Ni siku mbili. Kila baada ya siku mbili unachuma, kila baada ya siku mbili unachuma.
Ah, siku mbili.
Na hapa bado hazijafunga.
Sasa hebu tuzungumzie kuhusiana na utaalam sasa.
Ndio.
Ili mtu alime, yule ambaye anataka kulima strawberry, vipimo vya kuzingatia.
Ndio.
Azingatie vipimo gani kutoka tuta kwa tuta, mche kwa mche?
Kuna vipimo viwili. Cha kwanza ni kupanda sentimita 30 kutoka shina kwa shina, au kupanda sentimita 30, sentimita 15 shina kwa shina. Kwa 15 kwa 15 au 30 kwa 30. Zote mbili zina faida zake. 15 kwa 15 maana yake upande hybrid. Majani machache, matunda mengi. Ukipanda 15 15 ile ya kawaida, maana yake kwanza yenyewe ina majani mengi. Kwa hiyo zitakuwa zimebanana, hewa itakuwa haipiti.
Ah, okay.
Sasa mazao utapata machache.
Tuta kwa tuta.
Tuta kwa tuta inategemea na nzuri sana ni kuweka sentimita 50. Yaani hii njia iwe sentimita 50.
Ah, hiyo inakuwa kidogo afadhali. Kusumbuliwa na wadudu sio sana mazao haya, sio?
Sisimizi ndo mdudu pekee ambaye anakula sana strawberry.
Sasa mnapambana nao kwa hiyo mikojo ya sungura.
Mkojo wa sungura na unga wa pilipili kichaa. Kwa hiyo na spray hapo basi unaua wadudu.
Ya, hiyo ni nzuri sana.
Yeah.
Sasa tumalizie na kile ambacho ungependa kuwaambia Watanzania, lakini pia ungependa kuiambia serikali kuhusiana na kilimo hiki cha strawberry.
Ndio.
Kwa hapa ulipofikia mpaka naamini kama ulivyosema kwamba hakuna mkono wa mtu yoyote ambaye ameweza kukupushia hapa, ni wewe mwenyewe.
Yeah. Hakuna. Yeah.
Sasa unalipi hasa la kuiambia serikali, lakini pia kwa yule kijana ambaye anahitaji hivi sasa kulima strawberry kwa uhakika?
Moja, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya nyinyi kuja hapa. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai na kulifanya jambo hili au kunipa maono ya kufanya jambo hili. Ninachoweza kuwaambia Watanzania, tuingie kwenye uzalishaji wa strawberry ambao una tija kubwa sana. Ni zao ambalo lina faida, halina hasara. Ni matunda ambayo yana fedha wakati wote. Yaani bei ikishuka sana shambani, strawberry hapo zimekuwa nyingi, utauza shilingi 6,000. Bei imeshuka sana. Maombi yangu kwa serikali na taasisi za fedha, waweke jicho kwenye strawberry na wasichukulie kama si kitu ambacho kinaweza kuwarejeshea fedha yao. Wachukulie ni kitu ambacho huyu mkulima tukimsaidia hiki kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ambayo anakuza miche yake, maana yake baada ya miezi mitatu akianza kuchuma matunda, fedha yetu inaanza kurudi mfululizo. Kwa hiyo wasiweke vigezo ugumu wa kutoa fedha.
Ugumu.
Kama unasema nina nyumba ya kushika, shikeni nyumba kama hamna imani.
Lakini mpeni.
Nipeni dokumenti zote zipo, chukueni. Nyinyi cha kuamini, mnaweza mkaweka hata mtu ambaye pindi amechukua fedha zinatakiwa zianze kurejeshwa. Kwanza mimi ninachotambua, nikikukopesha fedha umesema unaweka dukani hapo, nitakuwa nakutembelea dukani hapo kwenda kuangalia maendeleo ya hilo duka lako linaendeleaje, zinarudi, kuna mwitikio wote, wateja vipi?
Ni kweli. Fedha zetu zitarudi.
Kwa hata huko sisi wangekuwa wana nafasi ya kututembelea siku ambazo tunasema Nachuma siku fulani, siku fulani na siku fulani. Wanakuja kuanzia asubuhi wanaangalia, je, zimechumwa, zimepatikana kilo ngapi, zinauzwa kwa kiasi gani, zinaondoka zinaenda wapi? Yaani kila kitu wangekuwa wanatambua, na inawapa mwanga wa kuona kwamba fedha tuliyompa inarudi bila shida yoyote. Lakini kwa sasa hivi vizingiti vimekuwa vingi sana vya kukosa fedha. Mimi nimeshazunguka zaidi ya benki 10 na nimekosa hela.
Wakati unaanza.
Benki? Nimeshapanda, nilikuwa sijapanda ploti ile na ile ya mwisho. Na hizi nazo zilikuwa ndogo ndogo, ndo zilikuwa zinaanza tu maua. Benki 10 nimekosa fedha. Lakini na taasisi zingine ambazo ni binafsi tu nimekosa fedha. Nilikuwa nataka kwa ajili ya kufunga irrigation, hii system niliyofunga. Nilikuwa nataka ninunue karatasi kwa ajili ya kufunga haya matuta, ninunue pumba nimwage humu, shamba nifunge fence liwe safi, ili kwa siku nichume hata kilo 100 kwenye eneo hili.
Kweli.
Nikichuma kilo 100 nikauza 7,000 7,000, maana yake na 700,000 kwa leo. Rejesho langu labda kwa mwezi natakiwa nirejeshe labda milioni 1.5. Unashindwaje kurejesha?
Au unarejesha.
Si umepata? Sasa hofu zimekuwa ni kubwa zaidi kuliko muhusika anayejua anachokifanya. Ndio shida. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa taasisi za fedha na serikali watutazame wakulima wa strawberry kwa nafasi ya kipekee sana. Ndio.
Na mtu ambaye anahitaji strawberry hivi sasa, nilisahau hiyo, anaweza akakupata kwa mawasiliano ya namna gani?
Ndio.
Namba ya simu au email na vitu vingine, kwa mtu ambaye anahitaji strawberry ndani ya Tanzania.
Okay. Okay, kwa ndani ya Tanzania ni 07 565 22 786. 07 565 22 786. Namba hiyo akipiga strawberry anapata. Lakini namba nyingine 07 94 622 786. Hiyo namba ya ofisi pia. Kwa hiyo kupitia namba hizo anatupata kwa jambo lolote lile. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Shamba Hub TZ, mimi ni Sauti Biego, nilikuwa hapa na Raymond Kayombo ambaye yeye ni mkulima wa strawberry kutokea hapa Mbeya, lakini pia kama alivyosema kwamba strawberry hizi wanazipeleka katika mikoa mbalimbali.
Raymond Kayombo.
Hauna haja ya kufika shambani, ni vile tu unafanya booking, nao pia wanakuwekea package yako na kufikishia popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Kilimo ni mchongo, endelea kuwa miongoni mwa vijana ambao wananufaika kupitia kilimo.